Mpenzi subscriber, karibu kwa hii channel ya The One Man Army TV. Natumai upo salama. Mimi niko japokuwa nimekuwa nikisumbuliwa na afya, matatizo ya afya, lakini alhamdulillah. Mpenzi subscriber, mengi yametokea duniani, lakini leo nataka nigusie, ama leo tunataka tugusie ama nizungumzie ama tuzungumzie kuhusu mpangilio ya Israeli ama mashambulizi ya ama njama ya Israeli ama mashambulizi ya Waisraeli upande wa Gaza na ukingo wa mto Jordan, yani West Bank, na azma yao ya kuichukua hizo sehemu yote iwe katika himaya ya Israeli, yani iwe Israeli yote, na kuwafukuza Wapalestina walioko Gaza nje na walioko West Bank upande wa kingo wa mto Magharibi wafukuzwe nje, yani Waisraeli waitwae hiyo sehemu ya Wapalestina iwe Israeli, iwe katika himaya ya Israeli, huku wakiendeleza. Kumbuka wameshaanza kule kwa West Bank, wameigawa nusu, yani wanaijenga katikati, wamegawa na wakajenga, wanataka kujenga majumba karibu elfu ngapi? Zaidi ya 3,000, 3,000 kwenda juu majumba hapo. Hii inamaanisha azma ya Wapalestina kuwa na nchi yao huru hakuna. Pili, watakuwa hiyo hatua ya Waisraeli kuichukua hizo sehemu yote pamoja na msikiti wa Al-Aqsa italeta uhasama kubwa baina ya Wayahudi na Waislamu. Nazungumza hivi kwa sababu mimi nimesomea mambo ya usalama, yani security risk management. Kwa hiyo Wapalestina wakitolewa Gaza, wasukumwe nje ama wapelekwe, wahamishwe kupelekwa South Sudan ama Sudan Kusini na Uganda na Rwanda kama au Mozambique, vile serikali ya Israeli wanataka ama wanataka kufanya, hiyo itazusha zogo kubwa na hiyo itahatarisha usalama ya Waisraeli, kwa sababu kwa mfano ndio mtawachukua, ndio mnawapiga Wapalestina, ndio mnawaua, ndio mnajenga makazi yao, mnabomoa makazi yao, mnajenga. Ndio Wapalestina watakuwa wako nje, wako nje tayari, wameshaondoka. Hivi nataka kusema, nataka kuuliza je, Waisraeli watakuwa wako ndani ya Israeli, hawatatoka nje ama wataondoka waende nje kutembea kwa manchi mbalimbali za ulimwengu? Na kule katika hizo nchi za nje watakutana na kina nani kule? Kutana na Wapalestina. Na Wapalestina ambao kwamba wameshatolewa kumakwao, wakikutana na hao Wayahudi itakuwaje? Wewe umenitoa kwetu, alafu kisha umesafiri mahali ambapo kwamba nimesukumwa, na wewe ndio huyu, nitakufanyaje? Hatari ya usalama. Kwa hivyo Benjamin Netanyahu anaiweka na viongozi wale wa Israeli wenye siasa kali wanaweka maisha ya Waisraeli na Wayahudi katika hatari.
Wanaweka maisha ya Mayahudi katika hatari ya kuangamia kule nje, sababu kule wanapatikana na wale ambao kwamba waliondolewa ama Mapalestina waliondolewa katika makazi yao. Kwa hivyo security assessment management ambayo kwamba nilisomea, hiyo ndo maoni yangu kwa ikiwa kweli Benjamin Netanyahu atawaondoa Wapalestina na vile wanaondoa Palestina kwa upande wa Gaza na upande wa Mtugana, kuwaondoa kabisa ili waichukue waithibiti sehemu ya Wapalestina. Palestina ambao kwamba tayari watakuwa wameenda wamefukuzwa nje huko, na ambao wanafukuzwa saizi na wale ambao walifukuzwa wakati wa Nakba generation ile ambao kwamba zilipita. Wapalestina wako nje wengi. Hauoni ya kwamba maisha ya Wayahudi itakuwa katika hali ya hatari? Kwa sababu Myahudi ama binadamu hawezi kukaa mahali pamoja, lazima aondoke. Kwa mfano, anaweza kwenda likizo ama kutembea ama kuzuru nchi mbalimbali, na hizo nchi kuna jamii ya Wapalestina kule ambao kwamba walifukuzwa Gaza, walifukuzwa Palestina. Itakuwaje? Namba moja, namba mbili. Hivi nauliza, Waisraeli, jeshi la Israeli inapiga mpaka inaua na inapiga na inakandamiza mpaka wamama na watoto. Kuna watoto ambao wazazi wao wamefariki wote wawili, watoto wamebaki mayatima. Hawa watoto wengi wao wako nje. Kuna wale walienda wamechukuliwa, wamepelekwa kwa matibabu, wako nchi za nje nje. Kumbuka watoto wanakuwa. Hawa watoto leo ni wadogo, kesho watakuwa watu wakubwa. Alafu hawa watoto wana ile memory ya kwamba tulitendewa hivi na hivi na hivi na hivi na hawa. Bonge la kisasi. Muone hatua hiyo. Bonge ya kisasi. Kwa hivyo hata ikiwa kina Benjamin Netanyahu vile vile nilimsikia kwamba wanatengeza Greater Israel ama Israeli, maoni ya kutengeza Israeli iwe kubwa na panua, iwe kubwa na mashambulizi na mauaji ya halaiki ya Wapalestina. Kinachoendelea na wanavyowafanya Wapalestina wameiona na wameiweka kichwani, kama vile Wayahudi walivyofanyiwa na Hitler wakati wa Ujerumani miaka zile. Kumbukumbu bado wanayo. Swali ni je, kama vile Waisraeli ama Wayahudi wanayo ile kumbukumbu walivyotendewa unyama na ukatili na Hitler dhidi ya jamii ya Wayahudi wakati ule Ujerumani na Hitler, je, hawa Wapalestina vile wanatendewa namna hivi, kumbukumbu hiyo hawatakuwa nayo? Hapa tunasema tunataka nimemsikia huyu anaitwaje huyu viongozi Netanyahu na viongozi wengine wa magharibi wanasema ya kwamba Palestina itakuwa na amani na Israeli itakuwa na amani pindi hii vita nini itakapokwisha. Amani haiwezi ikapatikana ikiwa Wapalestina watatolewa ama jamii watatolewa katika sehemu yao, wadhulumiwe, wauawe, wapigwe, wapokonywe, alafu unasema amani itakuwepo. Amani haitakuwepo, maanake kumbukumbu ya yale ambao wametendewa Bado itakuwa katika fikra zao, itakuwa katika nyoyo zao, itakuwa katika maisha yao miaka na mikaka. Mimi ni The One Man Army TV. Je, wasemaje mpenzi subscriber? Narudi tena.